Mambo vipi fans? So naitwa Director Wezo, nadhani wengi wao mnanifahamu vizuri kabisa, na kama ilivyokuwa kawaida, leo tunaenda kujifunza kuendelea season 2, jifunze kuedit movie ya kichawi season 2 sehemu ya pili. Na kama mara ya kwanza unaiona hii video, basi cha kufanya subscribe, comment na kushare, kwa sababu usipofanya hivyo inawezekana pengine utakutana nayo tena hii video au hiyo channel au utaiona tena. Bwana, kwa wale ambao wanataka mawasiliano na mimi wanaweza kunipigia kwa namba ambazo zinapita hapo chini, au unaweza kudondosha comment yako hapa chini, pia mimi nitapita nayo. Sasa twende kwenye jambo husika la muhimu zaidi, na kama ulivyoiona hii video mara ya kwanza inaanza, inakuonyesha kwamba effect ambazo nimefanya kupitia Premiere Pro kutumia plug ambayo watu wengi nimewapa hii plug. So nimewapa watu wengi sana na wanazitumia mpaka muda huu. Kwa wale ambao hawajapata, basi wanaweza kurequest hapa kwa namba zangu ambazo ziko hapa chini au kwenye bana, ukajipatia plug zako na wewe ukaenda kufanya mambo yako. Niwaambie tu kitu kimoja. Bwana, namba yangu ya WhatsApp ndo hiyo ambayo unaiona hapa kwenye bana au ambayo unaiona hapa inapita hapa kwa chini hapa. So kama unataka pia kujiunga kwenye group langu la Jifunze na Director Wezo, unaweza click hapa link kwenye sehemu ya comment hapa, nimeweka link ya group, nimeandika hapa jiunge kwenye group letu. Una click hapa unajiunga moja kwa moja kwenye group letu. Bwana, twende kwenye point ya msingi. Video yetu ni hii hapa ambayo leo tutajifunza namna ya kuedit movie ya kichawi sehemu ya pili season 2. Sasa hii ndo effect yetu ambayo tutatumia, na leo nitatumia hizi hapa, lakini naanza kutumia hii hapa. So kwa hiyo nitachukua, nitakuja kuweka hapa, manake ita download kwa sababu nilisha download toka muda, so itajiseti tu yenyewe itakaa hapa, na nikisogeza ni huu hapa. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa, ukishamaliza kufanya hivyo, moja kwa moja unakuja kwenye effect control, unakuja click hapa mara moja. Ukisha click hapa mara moja, unakuja hapa kwenye normal hapa, alafu unakuja kwenye screen. Ukiclick tayari unaona kabisa ile background yako ya black imetoka, imebaki moto kama moto. Sasa unafanya kitu kimoja, hii ndio control yote hapo. Unaweza control kupandisha juu, kwa hiyo unapandisha juu, moto wako ni huu hapa. Unaweza kushusha kidogo kwa mbali. Hii hapa, au unaweza click hapa mara mbili kwenye screen, moto wako ni huu hapa, unaweka kwa hapa. Yes, ni huu hapa. Kiplay ni huu hapa, nawaka. Lakini sasa tunataka tufanye track kidogo kipindi ina move. So unaona kama una move, lakini kuna sehemu inabidi kidogo track. So sasa kwa sababu video yetu ni ndefu mpaka hapa, tunachotakiwa kufanya, tunafanya kitu kimoja. Tuna click mara moja, tunabonyeza alt kwenye keyboard, tunashikilia alt, alafu tunachukua tunasogeza hapa, tunaunganisha hapa, inakuwa moja, maana yake inakuwa hivi, unaiona hivi. Alafu tunachukua tena, tuna click alt, tunashikilia, alafu tunasogeza tena pembeni namna hii. Kwa hiyo tuna just iwe full, unaona kama hivi, sawa. Sasa tukishamaliza, tukijaribu kuplay, okay, tukifika hapo, hii hapa, hii hapa. Sasa unachotakiwa kufanya, unaweka kivuli yote, alafu una click kulia kwako, unakuja hapa next, unaandika labda fire au F, chochote utakachotaka kuandika unaandika. Unaiona kabisa imerudi tena, imekuwa kwenye background ya black. Unaenda kwenye effect control, unakuja hapa unasema screen, inarudi kwa kawaida, si ndio? Sasa kama tumeshaweka hivi vizuri, basi tunachohitaji kufanya, tunafanya kitu kimoja. Kipindi anapandisha anakuja tu kuweka hapa hivi, moto unawaka. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa, tutafanya kitu kimoja, tutakimbiza kidogo video yetu mpaka hapa. Kwa hiyo tutabonyeza control K kwa ajili ya kukata hiki kivideo chetu hiki cha kwanza hiki kidogo, tutakikimbiza kidogo, maana yake tutakuja hapa, Unaweza kuzoom kidogo kupitia keyboard yako, kuna alama ya kujumlisha na kutoa. Kwa hiyo utakuwa una click ile kujumlisha, una zoom, kutoa, unarudisha kwenye zoom. Sasa unafanya kitu kimoja, una click, unakuja hapa. Hii njia nadhani nilielekeza sana. Na click hapa mara moja, alafu unakuza hivi. Unafanya kidogo inabidi iwe faster. Na hii tunaisogeza hivi. Inakuwa ngoja hivi, alafu tunakuja kuunganisha na hii ya kwetu. Alafu tunakuja kuweka na hii fire. Kwa hiyo inakuwa yes. Kwa hiyo inawaka kama hivi. Yes. Sasa tunabidi track kidogo hiyo fire. Inabidi track kidogo. Sasa inabidi tusogeze kidogo hapa. Hapa unapotua tu na moto wetu inabidi uwake. Kwa hiyo tuna adjust kidogo, tunasogeza kwa hapa, just kidogo hapo, inakuwa adjust kidogo, nasogeza kwa mbele hivi. Maana yake inakuwa yes, inakuwa hivi. Sasa cha kufanya hii hapa, maana yake una yes, inakuwa hivi. Okay, ngoja tupunguze kidogo ili play vizuri hapa. Tunaweka quality huu, alafu naweka yes, inakuwa namna hii. Sasa tunataka tu track kidogo kipindi inavyo move movement zile na moto wetu uonekane kabisa umekaa kwenye mkono. Sasa tunachotakiwa kufanya, tufanye kitu kimoja. Kwanza tuhakikishe moto wetu kidogo umeshuka kidogo, yani mmevaa kabisa kwenye mkono hapa hivi kama unavyoona. Okay, sorry, mtaona kuna makelele makelele. Jamani, mimi leo nipo kambini. Nipo kambini huko kwenye kambi za watu huku, tunaendelea kupambana huko. Kwa hiyo msishangae kusikia makelele makelele. Kwa kawaida mimi hata nikiwa kwenye kambi za watu, so nabeba na vifaa vyangu vyote vya kufanya record kwenye tutorial. Sasa tufanye kitu kimoja hapo. Tunasogeza mpaka hapo, unaona unawaka. Nafanya kitu kimoja hapa. Sasa zile movement kipindi jamaa anasogeza mkono anatoa, inabidi ionekane. Yaani inabidi ionyeshe kabisa kwamba kuna mkono unatoka, lakini pia kule moto umetrack sehemu moja. Sasa unafanya kitu kimoja. Twende na mimi. Unafanya hivi. Fanya hivi. So okay, unakuja hapa, una click mara moja na click na hapa mara moja. Ehe. Hizi hapo unaziona. Hii point na scale na click, alafu una play kidogo. Ehe, moto wetu unaweka movement vizuri yani. Ukiona unacheza sana, unaendelea kumove nao, unaendelea kumove nao. Unaona huyu jamaa anavyokuja kuchukua, maanake anainua mkono mwingine ili apate pia na wake tena kwenye mkono mwingine upande mwingine. Kwa hiyo hapa tutaendelea kuweka sawa. Ehe. Endelee kuweka sawa. Endelee kuweka sawa kama hivyo. Endelee kuweka sawa. Ehe. Ehe. Okay. Unafanya kama ninavyofanya hapa, maanake unabidi uniangalie kwa umakini kipindi na ninachokifanya hapa, na wewe ufanye hivyo. Sasa kipindi anausogeza, basi na huu unabidi usogee. Unabidi usogee. Unabidi usogee. Aha. Yes. Kwa hiyo Lazima uhakikishe track yako imekaa sawa. Yaani usiruhusu imove move pasipokuwa na msingi wowote. Ehe. Ehe. Hapo tunaomba irudi tena hapa, kwa sababu hapa ndo inaonekana mkono umeganda sehemu moja. Lazima itulie sehemu moja ambapo mkono upo na yenyewe iweze kutulia inaposogezwa sasa. Ehe, inasogezwa hivi. Inakusanywa hapa. Okay, sawa. Sasa kipindi ana move, ehe, anakuja kuchukua moto. Basi hapa kuna bidi tutengeneze layer mbili. Maana yake unashikilia art, unagawa nyingine kwa juu kidogo kama hivi. Alafu kama ukishagawa nyingine, unachotakiwa kufanya una cancel hizi na click mara moja ili upate kutengeneza track yake kama hivi. Sasa kipindi unawaka huu moto, unawaka kama hivi, jamaa atakuja kipindi anauchota sasa hapa, atachota hivi. Basi sisi tutakuja kutengeneza track yake hapa, tutakuja track hapa, tutakuja track kwamba huu moto unajigawa unakuja kwenye mkono huu. Umeona eh? Huu hapa. Kwenye mkono huu. Huu hapa, huu wa ndugu yetu mwingine. Kwa hiyo hapa tutatengeneza track yetu nyingine. Ehe, vizuri kabisa. Ehe, yes. Nakuwa hivi. Ehe, nakuwa hivyo. Anapoanza kukusanya na sisi huku tunasogeza taratibu. Tunausogeza taratibu. Tunausogeza tena taratibu hivyo. Tunausogeza taratibu. Kusogeza taratibu hivi. Tuendelee kusogeza taratibu. Ehe, taratibu. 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 Ehe. Huku na wenyewe tunajaribu kufifisha sasa taratibu. Inabidi tuweke hapa hivi. Fifisha taratibu. Ehe. Fanye kitu kimoja. Ehe. Aha. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa hivi tukiplay inakuwa hivyo. Baadaye anakuja kugawa, anachukua moto mmoja. Ehe, sasa hapa kipindi anagawa ulitoka kidogo slow. Unafanya? Ehe, sasa kabla hajautoa, ehe, kipindi anagawa, ehe, kidogo alikuwa sio spidi sana. Tuendelee kubakisha hapo hapo. Usitoke, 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 usitoke. Ehe, inabidi tuweke sawa. Ehe, hapo sawa. Manake hapa atakuwa anafanya kitu kimoja. Ehe, anakuja kugawa. Anagawa kama hivi. Baadaye unakuwa kama hivi. So ehe, anaunganisha baadaye inakuwa Hivi. Aha. Sawa, ni hivi. Sasa kuna moja tunabidi tuiongeze hapa. Tunakuja kwenye effect yetu, tunakuja kama hivi, tunakuja kuongeza kitu huku. Inabidi tuongeze hata radi, au sio? Itabidi tuongeze hata radi fulani hivi. Au smoke. Au smoke shot. So kunabidi tuongeze kitu hapa. Inabidi tuongeze kitu hapa. Yes, tunachukua hii hapa. Tunaangalia effect gani inaweza kukaa vizuri, tunachukua hii. Tunaiweka hapa, ita download. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi simple. Kwa hiyo unabidi uwe makini sana kipindi unatengeneza effect yako ili iwe vizuri. Kwa hiyo unajikuta unafanya effect kali tofauti na mtu ambavyo alivyokuwa anafikiria. Kwa sababu sasa hizi nimekuja kuangalia kwenye series nyingi sana hapa za YouTube, watu wengi wana fake sana. Yaani wanaenda kudownload zile za screen. Of course sio mbaya una download zile za screen, lakini zinakuwa zinadanganya sana. Yaani zinadanganya mpaka zinadanganya tena. Kwa hiyo ukiwa na hii plug inakuwa ni kidogo kuna kitu unapata, yani inakuwa kidogo tofauti. Inakuwa kidogo tofauti. Hata ukija kuangalia mwenyewe unaona kabisa kuna kitu kiko tofauti kidogo. So inakuwa ni vizuri zaidi ili utengeneze kitu kidogo chenye kusema, niweze kusema kwamba chenye nini? Tuseme chenye uhalisia fulani. Chenye uhalisia fulani ndio kinakuwa kimeshiba kidogo. Yaani hata kama unamdanganya mtu basi unamdanganya kidogo, anaamini kuna huyu jamaa sio poa, kuna kitu kimefanyika hapa. Kama kweli vile. Ushawahi kuangalia movie kuna mtu anakuambia kama kweli vile. Kwa sababu gani? Amekudanganya, lakini amekudanganya yani sio sana. Ametengeneza effect lakini hajakudanganya sana. Yani ukijaribu kuvuta uhalisia wa maisha, vile vitu vikitokea au kama ushawahi kukutana nazo na ukaja kuangalia na effect ambazo amefanya, unaona kabisa hiki kitu hiki sio cha kawaida. Kwa hiyo acha tusubiri hii imalize kudownload. Ikimaliza kudownload alafu tuiweke sawa, alafu tuone itakuwaje. Tukimaliza tunajaribu kuweka pia na zile sound, alafu tunaangalia inakuwa vipi, au sio? Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, kama nilivyokuambia, fanya ku subscribe, ku comment na kushare. Pia unaweza kujiunga kwenye group langu, jifunze na Director Wezo. Unaweza click hapa chini sehemu ya comment hapa nimeweka link ya group, na pia nimeweka link ya Samkibo Music. Bwana, kwa wale ambao wanapenda kunisupport pia naimba pia nafanya music. Kwa hiyo unaweza kuclick hapa, kuna account yangu nyingine pia inaitwa Samkibo Music. Unaweza kwenda pale ukasubscribe, uka comment, ukasikiliza na kazi zangu pia. Na movie zangu ambazo nilishutigi kitambo sana ziko pale. Lakini ikipata time kuna siku nyingine nitakuja kuupload huko zile movie. Kwa hiyo kuna movie zangu pale Kibuyu, kuna movie Usiku wa Manane nilishutigi kitambo sana. Kwa hiyo ziko pale pia kwenye channel yangu ya Samkibo Music. Tusubirie, ikishamaliza tunaendelea. Yes, kama hivyo, effect yetu ni hii ambayo kidogo inaonekana kama kuna miale miale inatoka. Sasa unaweza ukawa unaongeza ongeza chochote unachokihitaji kuongeza kwenye hizi effect. Kwa hiyo unaweza kuongeza chochote, lakini pia kama nilivyowaambia tutakuwa tunaweka kidogo hii ya juu tunaweza tukapunguza kidogo ili kuonyesha sura ya huyu jamaa. Lazima kidogo punguze kidogo. Lakini so tunaweza tukaacha tu, lakini tunataka tuone uso wake. Lakini pia tutaweka muonekano fulani, mwanga fulani hivi kidogo, unapowaka kuna mwanga fulani hivi lazima uonekane. Kwa hiyo so acha tuangalie kama kuna nyingine tunaweza tukaweka hapa. Tunaweka sawa, tunaweza tukaongeza na hii hapa ambayo naiona, tukachukua hii hapa tukaweka hapa.
Ili kwa ajili effect unavyofanya angalau iwe imeshiba, yani itengeneze uhalisia fulani hivi, hata mtu akiangalia anaona kabisa he, kuna kitu fulani hivi cha tofauti sana na movie zingine ukiangalia. So lazima ujitahidi kutengeneza kitu kidogo cha tofauti ili uweze kuwa mzuri, ili watu waweze kuipenda pia kazi yako. Lakini kama nilivyowaambia, so kwa wale ambao wanahitaji pia kufanyiwa effect kwenye movie zao, wanahitaji labda wapo location, wanataka namna ya kutengeneza set, kushoot effect fulani, so wanaweza kunicheck kwa namba ambazo zinapita hapo chini, au unaweza pale kwenda kwenye bana langu pale juu, ipo kwenye bana, ukachukua namba zangu kwenye bio hapo, ukachukua namba zangu ukanipigia. Sasa kwa yule ambaye haoni namba yangu hapo, basi huyo atakuwa kipofu, kwa sababu namba zangu kila kona zipo na zinapatikana.
Okay, sasa kama tumeweka hii tumeweka fire. Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Nataka tufanye kitu kimoja. Tunaweza tukachukua na hii hapa. Hii nataka tuchukue, kuna sehemu tuweke mara moja. Inataka kuna sehemu tuweke mara moja. Hii tuweke sehemu moja hivi. Inataka tuweke sehemu moja hivi. So ukishamaliza kuweka hivi, naiona hii hapa, Lakini ukishamaliza kuweka hii hapa, unabidi uende kwenye effect control, alafu unakuja hapa, alafu unakuja screen. Ukishaweka kama hivyo na uona. Kwa hiyo inakuja kama hivi. So itakuja kama hivi. Sasa hapa kuna kitu nataka nifanye. Kuna kitu nataka nifanye. Kuna kitu nataka nifanye. Kuna kitu nataka nifanye. Kabla haijawaka hapa. Kuja kuchukua huu hapa. Sasa tufanye kitu kimoja hapa. Unajua effect zako unavyofanya. So tunataka tu kidogo ukimbie kidogo, uwe na speed. Kwa hiyo tunafanya kitu kimoja. Tunafanya kitu kimoja. Tunafanya kitu kimoja. Tunaweza kuweka hapa. Nataka huyu anapodaka, so anakuja kudakia hapa. Sasa tuweke labda kwa hapa. Hapo. Yes, sawa. Lakini hii tusogeze kwa hapo, tusogeze kidogo. Inakuwa sogeze kidogo kwa hapa. Tunataka tutengeneze effect fulani hivi za hatari. Kidogo. Hii kidogo tuweke utofauti. So light yetu ndo hiyo. Ukiangalia kwa umakini. Sawa. Lakini hapa nadhani tumemaliza, lakini kuna kitu mimi kidogo nataka nikifanye hapa.
Kuna kitu nataka nikifanye hapa. Hii sasa hii sijajua kama itakaa, lakini nilitamani kitu fulani hivi. Hebu kuja tuone. Kuna moja haiko sawa hapo. Aha. Hapo naona tutakuwa tumepata kitu tofauti. Sasa tunaweza kuja kwenye effect control, hapo unakuja screen. Sasa hii kidogo tunabidi tuizoom mbele hivi. Tunaweza tukaweka hivi. Tukaweka hivyo. Ukitaka ufanye effect nzuri lazima utulize kidogo akili, alafu utajikuta mambo yako yote yanaenda sambamba kama ulivyokuwa umepanga. So nadhani wewe mwenyewe unaona, lakini pia kuna namna tunabidi tufanye hapa. Sawa. Naona Hapa sasa tunaweza tusiweke ule mwanga ambao tulikuwa tunataka uwepo, lakini sasa kuna bidi kitu kimoja tufanye. Namuona huyu jamaa, ngoja kwanza tu save data yetu. Huyu jamaa kuna bidi tuende pale pale kwenye tuende pale pale kwenye effect. Effect hapo, kwenye effect hapo tunaandika T E alafu N. Okay, tunachukua hii programu yetu ya kila siku tunakuja kuweka kwenye hiyo video. Okay, tukishaweka kwenye hiyo video, na unaona kuna mwanga umebadilika, lakini pia unakuja kwenye effect control, una click hapo kwenye duara mara moja. Ukiklik tu huko itabadilika rangi, itakuwa ya kawaida kama siku zote. Sisi tunachotaka ni hiki hapa. Tutatengeneza mfumo kama ya hivi, kwa sababu tunataka utande hii sehemu. Tengeneza mtindo fulani hivi. Mtindo fulani hivi. Okay, itainasua kidogo kama hivyo. Tutakuja kwenye color, tutakuja hapa, tutagusa, tunaenda kugusa moto wetu hapa. Tukigusa tu, so unaona kabisa hata hiyo sehemu imebadilika kidogo, lakini pia tunabidi tutuweke kabisa kama nyekundu nyekundu hivi, kwa sababu tukiangalia moto wetu upo kama mwekundu mwekundu hivi, kama hivyo unavyoiona. Sijui kama unaangalia vizuri. So nataka tutengeneze uhalisia fulani hivi. Unajua lazima tupate uhalisia wa hiki kitu, tengeneze uhalisia fulani hivi. So kama ilivyokuwa kawaida, hii tuna track, tuna click hapa ili tuweze kutrack, kwa sababu hii ndo mask hii hapa mask yetu, alafu tuna click hapa ili Premiere Pro iweze kufanya track. So Premiere Pro inafanya track kwenye hii light yetu ambayo tunataka iwe inaleta mwanga fulani hivi kidogo wa kushtua. Unajua unapomulika tochi sehemu au kuna kitu umeshikilia kitu chenye mwanga, lazima wenyewe mwanga kupige usoni. Kwa hiyo unapotengeneza effect yako kama labda unamchoma mtu kwa effect fulani hivi ya kichawi au effect fulani hivi ya miujiza, alafu wewe unaonekana kabisa unamchoma, alafu wewe ule mwanga haukupati, yani hauonyeshi kama huyu jamaa kuna mwanga fulani hivi unameremeta hiyo sehemu, basi hiyo effect ya uongo. Lazima kidogo utengeneze uhalisia.
Japo kuna namna ya kutumia light kipindi unafanya effect au unashoot scene ya effect. Sema tu kwa sababu tuna uhaba wa light sisi, asilimia wengi wanaofanya filamu si wabongo bwana, tuna uhaba wa light. Au kwa yule ambaye mwenye light unamkuta hawezi kufanya huo ubunifu au huo ubunifu hana, atafanya nini akati yeye aumizi kichwa kwenye kufanya effect za miujiza kwenye movie yake. Sasa acha sisi tupambane, tutakapofikisha jambo letu tumepata light nzuri, nadhani mtakuja kujua sasa mimi nilichokuwa namaanisha. Lakini hapa acha tutumie hiyo. Ehe, tumetumia hiyo. Hiyo ndio effect yetu ambayo ukifika hapa kwenye mask kigusa, unaona kabisa movement za effect yetu bado zimemshikilia huyu jamaa. Sasa huyu jamaa kipindi hizi sasa effect. Okay, effect zetu ni hizi hapa, lakini kuna namna ya sisi kuongeza hata kama hivi. So tutaweka hii hapa, so iendane kidogo na huu moto ambao tumeweka kaa hivi. Okay, sawa. Sasa unachokifanya tunazima, itaanza hivi, effect yetu itaanza hivi, itakuja itamulika mulika, itamulika mulika, lakini kipindi inakolea sana, jamaa anapokuja daka na huu, basi effect yetu inabidi iwake. Nakuja hapa, nasogeza hapa kwa chini kidogo, na hii sasa tunaiwasha, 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 tunaiwasha. Sasa tunaweza kuiwasha mpaka hapa, inafifia kidogo, inafifia kidogo hapa, afu inasogea mbele kidogo, inakuwa kubwa. Yaani lazima icheze cheze, lazima icheze cheze hivi, lazima icheze cheze hivi. Okay, lazima icheze cheze ili tupate light fulani hivi hapa hivi. Kwa hiyo inakuwa hivi, inakuwa hivi. Sasa hapa cha kufanya, acha tuweke sound. Kabla tujaweka sound, tunaizip programu yetu, tunaizip project yetu. Tunakuja hapa kwenye next, tunasema 1. Unaona, tuna izip inakuwa hivi, lakini kila kitu hapa kipo kwenye mlolongo. Sasa tunataka tuweke sound. Sasa acha tuweke sound, tuje kwenye kuchukua effect zetu hapo. Acha tutumie hizo hizo, acha tutumie na hii na hii hapa. Acha leo nichukue na hii ili tuweze kufanya sound track iwe vizuri, yani hata mtu akiangalia aone kabisa kuna kitu hapa. Lakini sasa tunabidi tuweke nini? Tutaweka color kwenye hii nani yetu hapo, kwenye effect yetu tutaweka color. Tukiweka na color imekolea vizuri, naamini tutapata kitu kikubwa sana. So acha tuanze kuweka effect vizuri, tuweke sound effect. So acha tuweke sound effect hapa, tuchague ipi nzuri. Ehe, hii ya kwanza acha tuweke hapa, hii ya kwanza. Ehe, hii ya kwanza. Ehe, sawa. Hii ya kwanza tuchukue ile ya kwetu man, Hii hapa humu ndo kuna sound track nyingi sana ambazo za kutishatisha. Mwenyewe ukitumia kabisa unaona kabisa humo kuna unyama fulani hivi ambapo ngoja tu save. Kuna unyama fulani hivi ambao ukiutumia unasema kweli, kweli huu ni unyama. Acha tuchukue sound track. Acha tuweke sound track. Acha tuchukue na hii tutaitumia pia. Acha tuweke hapo. Acha idownload. Okay, haya. Acha na hii tutaitumia. Hii unayoiona. Acha idownload ikae sawa. So lakini kuna namna yoyote kama wewe una internet unaweza kuzidownload zote zikakaa kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo ukifika wewe unachukua tu, inakuwa bila shida yoyote. Acha tuchukue na hii, tuchukue na hiyo. Yes, huu ni moto unawaka, lakini lazima tuchukue hii. Acha tuchukue hiyo. Ehe. Sasa hapo ndo tunapokamilisha kwenye swala zima la effect ya kutisha. Hii effect hii naamini utatamani kutengeneza na wewe kwenye kompyuta yako. Sasa acha tufanye kitu kimoja. Acha tufanye kitu kimoja hapo. Hapa kidogo acha tusogeze kwa hapa hivi ili tupate. Acha tuchukue hii, tujaribu kuweka hapa kama itakaa sawa, ambayo inabidi imalize. Aha, lakini tuweke huku ya kufunga, ya kufunga. Hii hapa, acha tuweke huku. Ili tukamilishe kuweka sawa.
Okay, sawa. Acha na hii. Okay, tubonyeze P. Tuimalize vizuri hapo. Aha. Aha. Okay. Malizia hapo. Kwa hiyo tutaanzia huku. Aha. Lazima kompyuta yako kidogo iwe na uwezo. Acha kidogo hapo. Okay. Acha tufanye kitu hapo. Kuna preset ambazo mimi niliweka zipo, sasa acha niziweke hizi preset. Njoo hapo tuingize kala zetu hapo, naamini itakaa tu moja hapo hapa, lazima ikae hapa. Ehe, ili tupate kala nzuri kabisa. Okay, tuangalie kala nzuri hapo. Tuangalie kala nzuri hapo. Na imani tutapata kala nzuri sana. So hii ni sawa, lakini acha tutafute nyingine ya kidogo ambayo ina pop kidogo. Hebu tuone. Yes, hii kama tuache hii hapa hii. Yes. Tuache hii ndio iwe kala yetu. Sawa. Hii ndio itakuwa kala yetu vizuri kabisa. Hii ndio itakuwa ya kwetu. Okay, sawa. Kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, naamini umejifunza kitu kikubwa sana. So kikubwa zaidi tu, kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Na wewe ambaye unatamani kuzipata hizi plug ambazo nimezionyesha hapa, basi cha kufanya wasiliana nami kwa namba ambazo unaziona hapo chini zinapita. Utakuwa umetisha sana. Nawapenda sana guys. Bye bye. Bwana, unaweza pia kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale kama Director Wezo. Pia unaweza kwenda TikTok pale ukanifollow. Pia nina account nyingine ambayo inaitwa Samkibo Music. Hiyo account ya Samkibo Music, jamani, mimi pia ni producer wa muziki. Kama unapenda muziki, unataka kurekodi, unaweza kunicheki. Yes, mimi napatikana Kimara Baruti. Kwa wale ambao wanataka kufanyiwa effect kwenye movie zao, kuweka color na vitu vingine kadhalika, basi wanaweza kunicheki. Nitakuja mpaka kambini kwao na kufanya effect wanazohitaji. Bwana, nawapenda sana guys. Bye bye. Kama unataka kujiunga kwenye group letu, basi bonyeza hapa linki kwenye chini chini kabisa ya comment hapa, utaona nimeweka linki hapa ya group na linki ya Samkibo Music. Nenda pale YouTube kani support, andika Samkibo Music au click link sehemu ya comment kani support. Asante sana, nawapenda sana guys. Bye bye.